Project ya mambo ya maji. Nambale oye! Hivyo ndivyo ama sivyo? Hiyo ni ukabila ama ni Ukenya? Na nyinyi, mimi nawauliza, wale watu wameweka asali tabia mbaya kwa mdomo yao, mambo ya ukabila, watu ya Nambale mnasema namna gani? Washindwe ama wasishindwe? Mjumbe kama huyu ambaye analeta maendeleo nyumbani, analeta marafiki ambaye wana nia mzuri na wakaja Nambale, huyo mtu ni mzuri ama ni mbaya? Huwezi kujenga nyumba aina hii ukose maji ndani yake. Nimeambiwa hapa watoto ni 1715. Hey, na bantu banju. Hey, watu ya Nambale, watoto 1700. Hebu mjipigie makofi. Mimi nimefurahi kwa sababu inaonekana usingizi. Hii mambo ya usingizi tutamaliza. Hii ni milioni 1 mambo ya maji hapa Nambale. Yeah? Ngoja, ngoja. Ngoja wewe. Mimi nita dance. Mnataka mimi ni dance ama nisi dance? Na mimi nataka mjue ya kwamba mjumbe akifanya kazi isisemwe tu two term, apatiwe two term ya ukweli. Mimi nataka kujua kama mtampatia Mulanya two term. Mulanya hoye! Nambale hoye! Huyu ni rafiki yangu na mimi nimefanya hivyo, na ni asante sana mheshimiwa. Mimi nitakujenga sehemu hii, tutatembea na wewe kwa sababu wewe unatembea huko Rift Valley unatujenga. Asante sana. Jambo la pili ni hao watoto ambaye tumekuja yako hapa. Na mimi nataka niseme hivi. Nambale tusikizane, Nambale hoye. Hao watoto nataka niseme ya kwamba masomo ndio inasawazisha watoto ambaye wako naye na wala hawana. Na serikali imepeana capitation kwa shule zote. Mimi nauliza mwalimu mkuu kwamba hii shule imejengwa na imejengwa ili isaidie watoto. Mimi nakuuliza kwa heshima, usiwahi kutuma mtoto wowote nyumbani hapa kwa sababu hana school fees. Hiyo ni sawa, si sawa? Tunataka watoto wasome wakuwe kama Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Hiyo ni sawa? Wewe mwalimu, shule imejengwa, tunakuchimbia maji. Wewe somesha watoto ya sehemu hii wapite mtihani. Na nimeona kweli watoto wako hapa ndani wamezungumza Kiingereza, ambaye leo hiyo Kiingereza imechallenge ya Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Na unajua kuchallenge Wetangula kwa Kiingereza ni kibarua kigumu sana. Lakini hapa watoto ya Nambale wamemchallenge. Kwa hivyo pigieni hawa watoto makofi. Jambo la ya mwisho, sababu sijaleta story mingi, siasa tutakuja. Na mimi naona hapa watu wameamua. Nyinyi mmeamua namna gani? Mmeamua namna gani? Mmeamua namna gani? Hebu watu wa TV waniangalilie. Nyinyi watu ya Nambale mmeamua namna gani? Hata niwaimbie kidogo, sio? Mimi nataka hii serikali ikimalizika ya kuunga Mheshimiwa William Ruto, serikali ikuje hapa Western Kenya. Nyinyi mko tayari? Mtashikilia viongozi wenu na nguvu. Mumeona Baba wa Roma hapa amekuja kujenga maisha ya kesho, ama namna gani? Sasa mimi nikitembea hapa Nambale nikihubiri amani, iko makosa? Yule mkabila mtabiri wa vita, yule anakaa suit combo, yule mtu meno chafu, yule mkabila Yule mshares, watu ya Nambale mnaambia ashindwe ama asishindwe? Aende ama asiende? Tunataka wale watu wanaunganisha Wakenya kwa njia ya upendo ili Kenya iende mbele. Na watu ambao hawaleti maendeleo hapa na vitina. Nyinyi mtakubali vitina ama maendeleo? Kiongozi akisimama hapa, aidha anunulie watoto mkate ama afanye bidii ili hii shule iwe sawa. Na mimi nauliza tu Mheshimiwa Mlanya, hii shamba ya shule haitoshi. Wewe umesikia watoto vile walivyo. Hii mabati mnaona hii soko huru hii ilikuwa ya Kenyatta na Moi. Ama nyinyi mnasema namna gani? Sasa hii darasa utafanya renovation as your friend. Wewe fanya bidii, ongeza shamba. Mimi nitakuwekea pia hii mabati ndio nikikuja hapa. Goja, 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 goja. Goja. Wacha nambale, mmeona hiyo? Ati konga?